Jina langu naitwa Innocent Lugha Bashungwa, ni mbunge wa jimbo la Karagwe. Hapa tulipo ni Kayanga katika wilaya ya Karagwe ambapo leo hii tunacheza nusu fainali ya Bashungwa Karagwe Cup. Timu ambazo zimeingia nusu fainali ni Kiruruma, Nyaishozi, Ihembe na Nyakakika. Lakini leo hii timu ya Kiruruma na Nyaishozi vinachuana kwa ajili ya kupata mshindi ambaye atakutana na timu ya kata ya Ihembe kwa ajili ya fainali. Kikubwa ambacho kimenisukuma kuanzisha hii ligi ni kukuza vipaji katika wilaya ya Karagwe. Nimekuwa nikihamasisha vijana tufanye kazi za maendeleo, lakini sambamba na hilo kama unavyojua michezo ni ajira pia. Michezo ni afya, michezo inajenga urafiki. Kwa hiyo ningependa natamani sana katika kutokana na ligi ya Bashungwa Karagwe Cup tupate vipaji ambavyo vitaenda kwenye timu za kitaifa, ligi ya daraja la kwanza. Kwa hiyo ili tuweze kupata vipaji hivyo lazima tuanze michakato ya kuanzisha ligi katika wilaya na katika mchujo huo kupitia kwa mfano Bashungwa Karagwe Cup. Kuna watu wanaweza wakaona vijana wa Karagwe jinsi walivyokuwa na vipaji, wakawarekruti wakaenda kuchezea timu za kitaifa. Kwa kweli vijana wa Karagwe wanapenda sana michezo, kuanzia ushindani wa kata ulivyoanza kwenda kwenye robo fainali, na kama unavyoona hii ni nusu fainali, lakini ukiangalia halaiki iliyoko hapa unaweza ukadhani ni fainali yenyewe. Kwa hiyo kuna mwamko mkubwa sana wa vijana wa Karagwe wanapenda michezo, na mimi kama mbunge wao nimeona kila mwaka niwe naanzisha fanyisha Bashungwa Karagwe Cup kwa ajili ya kuleta hamasa ya michezo. Na siku ya fainali tuna kiongozi wa kitaifa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, waziri wa mambo ya ndani, atakuwa ndiye mgeni rasmi. Kwa hiyo kama unavyojua yeye kule Singida wana Singida Sports Club. Kwa hiyo lengo ni kuexpose vijana wa Karagwe ambao wana vipaji waweze kuonwa na timu mbalimbali katika nchi yetu ili waweze kuwarekruti na kuwa wachezaji wazuri wa kulipwa. Kwanza tumeandaa kombe la thamani kubwa ambalo litakuwa linazunguka kila mwaka kwa wale watakao wanashinda Bashungwa Karagwe Cup. Lakini mshindi wa kwanza anapata milioni 1.5, mshindi wa pili milioni 1, mshindi wa tatu 700,000, mshindi wa nne 400,000. Alafu kuna zawadi za tatu bora, timu kwa tatu bora, kuna kipa bora na zawadi za namna hiyo. Fainali itakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 10, na kama nilivyosema mgeni rasmi ni Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kakangu Mwigulu Nchemba. Na kwa kweli kwa hamasa ambayo imekuwepo toka ligi imeanza na mpaka hivi sasa, kama unavyoona shamla shamla ni nyingi. Siku ya tarehe 8 hapa patakuwa hapatoshi katika uwanja wa Changalawe aka uwanja wa Push Up hapa Karagwe.
Naitwa Majaliwa Saidi, ni mratibu wa ligi ya mbunge jimbo Kapurea Karagwe. Ligi yetu ilianza mwezi wa 8 mpaka sasa hivi tunaingia nusu fainali. Leo ndio maana umeiona imeisha. Tumepata fainali ya Ihembe na Nyaishozi ambayo itafanyika tarehe 8. Changamoto ni sio nyingi sana kwa mujibu wa ligi yetu. Kama ulivyoshuhudia uwanja umeuona, lakini ndio maana tunapambana kuweka ligi. Mheshimiwa mbunge ametuahidi kwamba atakuwa akitoa support katika mpira, lakini tumejitahidi na kama ulivyoshuhudia vipaji tunavyo na tumehakikisha kupeleka timu katika ligi kubwa zinazokuja. Baada ya ligi hii tutakuwa na mechi ambazo tutacheza nje ya mkoa ili kwa ajili ya kupata timu. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukienda kwenye ligi za nje tutaweza kupata wachezaji ambao wataweza kucheza katika ligi kubwa, kwa sababu umeona leo hapa tumekuwa na wachezaji hata kama sio wengi, lakini baadhi ya wachezaji unaona wana uwezo mkubwa hata kucheza kama timu kubwa za Simba na Yanga. Kama ulivyoshuhudia leo imeingia Ihembe na Nyaishozi, na kitu cha kutegemea ni kikubwa tu kwamba mchezo mzuri. Sisi kama waandaaji tumejipanga vizuri, tumeamua kutengeneza mpira ambao ni mzuri tu, lakini wategemee burudani ya kutosha. Labda ni waondoe tu wasiwasi. Mheshimiwa mbunge leo umemuona uwanjani, alikuwepo na leo ameleta zawadi na amesha nikabidhi mimi.